Sasa tumekuja kulipa. Na I think si tumekuja zaidi ya nyinyi. Na hii timu yangu tumekuja nao. Hawa ni wachache peke yake, wewe unajua kwetu. Kama tungekuja tungetoshea hapa. Maana I think tukiingia makanisa hapa hizi zitaongezwa mara 10 na kitu. Na Bwana wabariki sana. Mabishop wale wako hapo na mapostles. Hii ni timu yetu. Mkiona wengine hawasmile ni roho wa maybe ni mwingi. Amen. Na mkisikia milipuko tunakuanga tumelewa na roho. Amen. Ile timu mnaona pale kwa media, wainue mikono kwa desk. Wengine wanafanya All Time TV, tuko na manager pale, tuko na controllers, tuko na wao. Hiyo ni timu yetu ya TV na ya kanisa, wa media, wabarikiwe sana. Tuko na machairman wako hapa. Machairman inueni mikono. All the chairpersons wako hapa. Kiongozwa na wa AOM. Inueni mikono wa muonekani. Hao ni machairperson. Na kuanga na chairperson 23 kanisani, 23 chairpersons. Officials wainue mikono. Officials wote na deacons na deaconess na ministers. Tunakuanga na ministers 14, deaconess na madeacons 50 something. Na asante sana. Na security na wote mbarikiwe na Asha. Bwana wabariki sana. Na timu nyingine yote. Si mbarikiwe sana. Tunaweza kukaa. Tubaki tu na evangelism team. All the evangelism team wakati wabaki. Ah, glory. We, songeni na huku nyuma evangelism. Naomba Roho Mtakatifu ashuke katika kanisa hili. Utukufu wa Bwana ujae hapa Kajiado. This is my very first day, my very first time kusimama hapa. Kuna mtu ati? Ndiye amenizima. Zima kwanza alafu niongee. Umekuja kuzima laini ya roho? Haya. Napenda hii timu sana. Haya, tulieni sasa, tulieni kwanza, tulieni. Bado huku tutaacha nguvu za Bwana zimeenda hivyo. Kwa hivyo kama kwenyu kanisani hamujawahi sikia kile kwetu tunafurutanga roho sana. Maana huku ni kupewa, kwetu kikuja ni kupewa. Kama mlevi anaenda kwa baa anasema pewa kwa bili yangu pewa. Na roho anasema na kwa hivyo tupewe. Hii ni timu ya evangelism team, walikuwa 30 na kitu, na ningetaka tupewe report. Na kwetu tunakuanga na 23 departments. Na one of the departments ni evangelism team outreach. Roli imekuja imehubiri huku. Tuna basi yetu pale ambayo ilikuja Thursday na ikaleta watu wa evangelism, na tutapewa report. Nashukuru Bwana maana watu wameokoka sana huku hizo siku, na Bwana atawabariki. Kwa hivyo niko na chairman Brian Mutai aweze kutupatia report na tutabarikiwa. Evangelism, simubarikiweni sana.
Amen.
Nimeona nimekuwa nikifuatilia hata kwa zile tu video kwa page ya Miriam, naambianga na chungulianga, na ninaona vile mnafanya na kwa page ya Dennis, na Bwana wabariki.
Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Pia wacha nishukuru apostle wetu na Apostle Daniel Gitahi, apostle wetu, na Reverend Lea kwa sababu ya hii nafasi, bila kumsahau pia aliyetufungulia mlango kwa ajili ya Kajiado, Reverend Solomon na Pastor Esther. Tunasema asante sana kwa kutufungulia hii nafasi. Pia ningependa kushukuru wamishonari wote waliokuja maeneo haya. Tumeona Mungu akitenda mambo makuu maeneo haya. Tulikuja siku ya Thursday tarehe 15 jioni, na tulifika kitu kama saa 8. Hatukupumzika, tukaenda crusade. Watu katika hiyo crusade wakaokoka na tumemwona Mungu. Siku ya tukakuwa na door to door Friday, Saturday, na pia crusade. Kwa ujumla watu 208 waliokoka. Glory to God. Na watu wote tuliowafikia na habari njema ni watu zaidi ya 700. Amen. So niseme tu miongoni wa wale 206 singeweza kusema watu ama kufichua watu kusema huyu alikuwa hii. Unajua mtu akiokoka anakuwa kiumbe kipya, si ndio? So lakini hapo kuna watu walikuja wakaconfess, walikuwa katika ufalme wengine, walikuwa watu kama 10 hivi. Walikuwa watu wabaya, tuseme tu hawakuwa watu wazuri kabisa, lakini wakakuja wakasema kuanzia siku ya leo tumeacha yale tulikuwa tukifanya. Walikuwa katika ufalme wa giza, more than 10 people. So Wakristo, ningependa niseme ya kwamba tusilale katika maombi. Praise the Lord. Unayemuona ni mzuri, Mungu akikufungulia macho ya kiroho ndio utamfahamu zaidi. Praise the Lord. So ningependa pia nishukuru wale wote waliohusika kutusupport mahali hapa, kwa wale walipika, wale walifanya tukalala vizuri, wale pia walikaa mahali hapa intercessors wakati tukiwa nje waliweza kutuombea, tunashukuru sana. Bila kusahau wale watu walituma pesa zao kusupport ministry ya evangelism, wale hawajaweza kufika hapa lakini waliweza kufika kwa njia ya kifedha, because the gospel is very expensive. Tulikuja mahali hapa watu 34 people kwa ujumla, na wote wamekula vyema, wamelala vizuri. Mungu awabariki sana. You are partakers of the blessings kwa wale waliokoka. Tunaposhangilia tunasema mbinguni ikishangilia, mbingu ikishangilia, mtu mmoja, mbili mpaka 206 wameokoka, ujue pia na wewe you are the partaker.
Yes.
So Mungu awabariki na watendee mema.
Amen.
Karibu sana Apostle.
Thank you team. Haya, simubarikiwe sana. Siwapei wimbo. Kwaya imeimba, praise team imeimba. Hey, we, kaa karibu na mwalimu Flora. Thank you, thank you, thank you. Mafuta. Ah, unasalimiana. Acha tusalimiwe na Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Naitwa Lea, nimeokoka, niko na furaha kwa sababu ya Kristo kuniokoa na kunifanya mmoja wake. Mimi tu niko na furaha kwa ajili ya watumishi wa Bwana na wote ambao mumefika siku ya leo. This day shall never be the same again in your life. Bible inasema that you may open your mouth wide that I may fill you. Kwa hivyo just prepare your mouth ready to receive from the Holy Spirit kupitia kwa mtumishi wake. Mungu awabariki sana na watendee mema. God bless you.
Amen. Hiyo ni mke wangu Pastor Lea. Atuongei sana because nataka tufanye ibada kwa Bwana alafu tumalize. Amen. Nitasoma mstari mmoja alafu tutaomba. Kuna kitu mkiangalia hapa, hewa imebadilika. Already ukiangalia tu utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana umeanza kufanya. Na watu wa Kajiado hapa, praise team, choir, wapi wapi, watu wa machine. Naomba utukufu wa Bwana uwajaze tu mahali mumekalia, ili maeneo hii kanisa ya Cornerstone ibadilike kabisa. Na tutaomba. I hope Reverend hapa Solomon kuna kuanga na tongues na interpretation. Eh? Oh, tuna midwife. Sasa naomba tu sio hapa tu, hata area hii yote. Kwa hivyo ni vizuri Roho anaongea, kuna kuwa na tafsiri. Wakorintho inasema watu wawili au watatu waongee, mmoja atafsiri, wakati kanisa limekusanyika pamoja. Sio ni Bible? Kama ningepata hiyo verse pale au pale iko sawa. Na wakati kanisa limekuja pamoja, Roho Mtakatifu anapewa nafasi. Na ni vizuri kupata direction because kanisa ambalo makanisa nyingi ambazo hazipatii nafasi Roho Mtakatifu aongee, unakutanga ya kwamba kuna tuvitu twingi tunafanyika huko katikati bila kwenye congregation pasipo mwelekeo wa Roho Mtakatifu.
Inasema na manabii, rudi nyuma kidogo, 1 Corinthians chapter 14, nianzie verse 20 something. Na ninakaribisha wale wako kwa All Time TV, I hope tuko sawa, wale wako kwa YouTube na pia kwa Facebook. Bwana wabariki sana. Hapa ni Kajiado tuko, na tuko kwa kanisa inaitwa Cornerstone, ndio imeandikwa hapo. Na All Time TV imeshika mizizi maeneo haya, si ni kweli? Wale wanaonanga All Time TV wa area hii nione kwa mkono. Hebu simameni tuwaone wale wanatazama All Time TV. Wow. Kumbe mko wengi hivyo. Mnaweza kukaa. God bless you so much. Huku nasikianga haina shi, haina sha, very clear. God bless you. Na wahubiri mtafute kitu kidogo. We charge kidogo. Nimekuja kuboost tu wahubiri. Ukikuja All Time TV na kitu kidogo unahubiri huko. Na utaona huyu ako hapa anaitwa DJ Holiness. Huyu anapiga, ana program, atakuelekeza vizuri kwa program zetu. Na Bwana atawabariki. Before nisome hilo andiko, nataka kutulia hivyo. Niko na kitabu nimeandika hapa ya Vigilant Spirit, vile unaweza kuomba. Kuna mapepo inaangushangwa usiku. Ukitaka kujua vile unaweza kuangusha mapepo usiku, tafuta roho inayowaka. Na kuna types of the sleeping church ambazo nimeandika hapa kwenye Bible. Kanisa watu walilala, aina ya kanisa zile zinalala, wanashindwa katika maisha yao. Niko na Meeting Jesus Christ in the Air. Hiki ni kitabu cha kuelezea vile Yesu anarudi na ako karibu kurudi, na nimepanga the end time science vile zimepangwa. Kuna political science, kuna technological science, kuna the science of nature, natural science, kuna science inaitwa spiritual, kuna sociological science. Zinakuanga zimegrupiwa mara tano. Yale yameandikwa kwenye Bible, Yesu akirudi yatafanyika. Iko hapa, na nimeongea kuhusu the five crowns, taji tano tutawekwa, na nimeongea kuhusu the three elect, kanisa la rapture, the difference between second coming and rapture and so and so, mambo mengi. Na magazine iko hapa, nimeandika 1 2 3, maana nimekuja Kajiado na ninafurahia nikiwa hapa mara ya kwanza. Nitaenda tu haraka haraka, nimemaliza. Mimi jembe yangu nitalima haraka, maana Roho Mtakatifu ako hapa. Hallelujah. Kuna sins of the tongue, kuna magazine 1, kuna dhambi za ulimi. No, ninaongea na mapasta sana kwa sababu pasta akichukua hii itamsaidia sana hata wewe. Ulimi unakuanga na dhambi 9. Hii kaulimi unaona hapa kanakuanga na dhambi 9. Ukitaka kujua dhambi za ulimi utaenda uzifuate vizuri, na mafundisho mengine ambayo yako huko ya Let Heaven Fill Your Mind. Tuko na hindrances, vizuizi vya maombi. Ukiomba ni nini kinaweza kukuzuia maombi yako isifike mbinguni? Enda tu usome. Na kuna dreams. Ukiota ukikimbishwa na punda, kupigwa punda na punda mateke ni kusema nini? Utakuta hapa punda inamaanisha nini? Okay. Maybe sijaandika punda, lakini utakuta vita za kiroho kwenye laini ya ndoto. Umenielewa? Kuna kandoto unaotanga, more especially wale wanaotanga wakiwa shule. Unakuta uko old life, unarudi maisha ya kitambo. Nimeelezea maisha ya kitambo ni nini. Ukisoma wa hii magazine ni edition 2, imeandikwa dreams na iko na topics zingine hapo hata za Pastor Lea na hindrances to no, the stronghold of sexual impunity. Wakati nimeingia hapa, mimi sijaongea na Reverend Solomon, lakini wakati nimeingia hapa kuna kitu nimesikia rohoni na nikasikia nikiongea, na one of the issue ni sexual impunity, dhambi za ngono zinaweza kuwa zimekalia maeneo haya sana, na dhambi hii inaweza kukumaliza. Kama kuna dhambi inamalizanga mtu haraka ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu niwatayarishe kidogo, kama nikipata hiyo verse nitasoma. Sijui kama umeisoma mahali kwa Bible imesema sexual sin inakatanga miaka. I think either Proverbs chapter 6 chapter 7 hapo. Zaidi ukienda ufanye hiyo dhambi unakatanga miaka yako. Kama ulikuwa uishi 70 inaenda 65. Ukienda ufanye hivyo. Na watu wengi wako kwa makaburi, wameenda kwa makaburi because of sexual impunity. Na nimeelezea sana hivyo. Kuna neno liko hapo, ni kama ningelipata ningewasomea na nitawasomea, niko na watu wangu hapa. Ndio watu wa Kajiado muone.
Hata wale ambao wote wananisikia kwa mitandao. Hii dhambi ukiona nikipigana nayo ya ngono, siipiganangi kwa ubaya. Na ipigananga kwa sababu itapeleka watu jehanamu na itamaliza maisha yako. The more unaifanya, ni kuchukua, unachukua siko, unakata miaka yako, unakata. Alafu huwa inanyonya financial life yako, spiritual life yako. Mtu yote anafanya hiyo kitendo kirohoni hakuangi ana upenyo. Haleluya. Hiyo imenipita sasa kama sijapata hiyo verse. Niwekee kama iko. Iko. Proverb what? 22. 7:22. Thank you sir. Ninaiona hapa kwa projector. Ni huyo. Mtazifa mambo ya Arawi. Hebu. Kuna proverb, kuna mambo ya Arawi, ukiipata iko. Ati kwa nini ukufe mapema? Ni mtu anapewa advice kwa sababu ya hiyo dhambi. So God bless you. Nina ya tatu ya 6 important people, kuna aina sita ya watu. Wacha nitangaza hivyo maana teacher Minister Jennifer nikienda, nitaenda nimefagia mimi. Alafu tuende nyumbani. Si ni kweli? The six important people magazine 3. Mtu anakuanga na watu sita wa muhimu na hauwezi kuwaondokea. Watu sita wa muhimu kwenye maisha yako. Kuna destiny connector, kuna the burden carrier, kuna the gifted, kuna the man of God. Hakuna mtu duniani anaweza kuishi bila man of God. Mtu wa Mungu ni wa muhimu sana. Ni kama baba yako mzazi, anasimamia upande wa biological father alikuzaa. Lakini kuna upande wako wa spirit, because uko physical wewe na spirit wewe. Spirit yako inahitaji mtu ambaye ana mamlaka ya juu kuliko wewe. Anaitwa mtu wa Mungu, the man of God. Na kuna uncommon enemy, na huyu anaitagwa Penina. Mtu wa kukusogesha ndio Samueli apatikane. Bila Penina hakuna Samueli. Reverend Solomon, kama hakuna tu Penina tuwili tutatu Kajiado hii, haiwezi kwenda mbali. Lazima sometimes unaambiwa ni devil worshiper. Unaambiwa unapigaga mke wako. Mke wako ati ako na kichwa ngumu. Sasa unakuta watu wananena, msisikie vibaya, wanakusukumanga kwenye destiny. Mmenielewa? Penina ni wa kukusukuma kama Hana ufike mahali Mungu anataka. Niwekee Corinthians. Mmepata hiyo? Iko Proverbs? Mwanangu, nakupa mashauri, ondokea hiyo dhambi, maana hiyo dhambi itakuja kukumaliza. Itakata miaka yako. Hata kama Mithali 6:26, maana kwa maraya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humuida mtu anase nafsi yake iliyo ya dhamana. Huyo ni maraya. Na maraya wote wa area hii nimewamaliza nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kama ni kazi waende kwa kampuni, wakaoshe kampuni, lakini wasioshe wanaume na wanawake. Tumemaliza hiyo roho pande hii. Ya, tutende, ukienda usome hiyo yote utakuta hapo. Wacha nisome Corinthians ndio tuingie mambo ya roho. Ninakushukuru mfalme ni kwa sababu wewe ni mtakatifu. Naomba tu Roho Mtakatifu dakika ambazo 25 nitaongea hapa. Roho Mtakatifu ninakushukuru, maana leo ndio unainua vipawa mbalimbali. Na hiki kisima hakitakuwa cha kawaida tena. Uwepo wako utakuwa mwingi sana. Kuna mwanaume hapa umemuhifadhia vipawa. Leo ni kuchomoa ukawapatie. Kuna dada hapa kipawa chake kimefichwa. Leo unachomoa unampatia. Naomba hizo dakika nitakuwa hapa. Manifest your power. Manifest your glory. Manifest your holy fire and your gift. In the holy name Jesus Christ we pray. Hebu niwekee hiyo Corinthians. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu. Kuna verse nilikuwa nataka hapa wakati tumekuja pamoja. Kama mtu akinena kwa lugha pamoja, eh? Okay, ndio hii. 1 Corinthians 14:26 inasema, okay, hii haina Swahili. From tuko verse chapter 14 verse 26. Acha nisome hii. Please, tuko 14, eh? What then shall we say, brothers? When you come together, everyone has a hymn, Ni huyu. Ehe. Ehe. Or a word, instruction, revelation, tongue, interpretation. All of this must be done for the strengthening of the, ndio hiyo. Ehe. Weka na Kiswahili verse 27. Ya point ilikuwa when we come together. Kwa hivyo saa hii tuko pamoja, kuna mtu ako hapa. Yeye ni nabii. Tujenge mwili wa Kristo. Yeye ni mtu mkubwa. Tuko na wainjilisti hapa. Lakini yote yanafanyika. Sasa verse 27 nasema kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri. Kwa hivyo tukikuja pamoja tunapeana nafasi ya kunena kwa lugha mmoja na mwingine. Si ile ya kutoa lugha, ile ya kuchukua lugha laini unachukua mpaka saa 9. Unajua kuna kanisa kengine unakutanga wakiingia saa 5 mpaka saa 11 bado roho anaongea. Tumeambiwa zamu kwa zamu, maana vipawa zinakuja pamoja zifanye kazi. Haleluya. Na ninaongea leo, dada mmoja wa hapa Cornerstone ajazwe na nguvu mpya mahali yamekaa, apokee karama, aanze kunena kwa lugha, maana amekumbukwa. Ndio hiyo. Hey! Natangaza laini zote za rohoni, chochote kimefungwa kifunguliwe. Watu hapa nyuma utukufu umewashukia. Wakaraba, watu wa Kajiado, mchanga ya hapa ikubali ya kwamba umeshukiwa. Mama, nguvu za Bwana zikushukie. I bless you in the name of Jesus Christ. Hey! Peana mtoto kwa sababu utukufu wa Bwana umekushukia. Kajiado. Natangaza tena moto ushuke katikati yenu. Utukufu wa Bwana uwashukie. Haya, tulieni sasa, mnaweza kukaa. Nyinyi mko hapa chini wote mpaka man, kuja nikuwekelee mkono. From today, mbingu yako isifungwe tena. Naomba Kajiado hii, utukufu wa Bwana ambao umeshuka hapa, madhabahu haya yasikue tena. Wanastahili waletwe kwa the God. Who is the God? Pastor. And then the teacher lays the foundation. He grounds. Na ndio kidole hii kidogo, hata ukisikia kujikuna masikio unajikuna na haka kadogo, maana mwalimu ndiye husafisha kanisa. Na hizo vipawa zote naomba zitendeke hapa. Sikia. Anointing ya kimitume ni anointing inatembea. Kuna anointing mbili kati ya the five for the ministry huwa zinatembeanga na moto mkubwa. Unaweza kuwa kuta mwalimu is very cool. Pastor anaweza kuwa cool na asikuwe cool. Evangelist moto yake ni ya uwanja. Na maevangelist ndio wanafanya miujiza sana. Pastor anaweza kosa kufanya muujiza, lakini mwinjilisti, vile tumesikia hapa, hii timu yetu ikienda mahali watu wanapona, hata watu walikuwa wanakufa wanafufuka, na hawezi kuja kujiinua zaidi yangu, maana siendi na wao. Maana mafuta ya mwinjilisti ni ya kutenda miujiza, kwa sababu watu wa dunia, Yesu alisema wanahitaji ishara ndio Yesu wajue Yesu ni Bwana. Sasa sisi tumeokoka wote hapa. Sometimes tunakuja tunafunzwa. Sasa Gitahi anahitaji muujiza gani? Angalia. Mimi nimeokoka, naamini Yesu. Nahitaji muujiza gani ndio niamini Yesu? Na ndio naona kuna tofauti ya watu ambao wameokoka na hawajaokoka. Watu wale hawajaokoka wakitendewa kama ni kupona amepona, kama ameokoka, kama alikuwa kiwete akatembea, kwake haitangwi baraka, inaitwa muujiza. Because miracles are for non-believers. Ikifika kwa sisi tuko hapa tumeokoka, we don't require miracles, we need blessings. I hope mnashika vile nasema. Kwangu mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. I don't need a miracle, I need a blessing.
Bwana hajasema nitawatendea miujiza wale wako kwangu. Anasema nitawabariki. Haleluya. Kwa hivyo kipawa sio muujiza. Kipawa ni baraka. Nani anahitaji baraka hapa? Hebu nione kwa mkono. Na baraka zimegawanywa, kuna supernatural blessings na physical blessings. The supernatural blessings ni hizi vipawa za rohoni. Kuna ofisi ya Yesu inaitwa ofisi ya kinabii. Come on. Ofisi ya kinabii ni ofisi ya moto. Maana ukitoa unabii, unabii unatoka direct kwako. Na manabii wanaunguanga, kuungua huku ndani. Soma kwenye maandiko usikie. Maandiko inasema hivi: walitoa unabii as they were moved. Walisikia msukumo. Unabii ni msukumo wa ndani. Mariba bosoko liti nada. Ni msukumo, unasikia push. In English inasema, I think it is the book of Peter. And all prophets prophesied as they were moved by the Holy Spirit. 2 Peter chapter 1 verse 21. Andika hapo 2 Peter 1 20, 21. For prophecy never come by the will of man. Come on. But holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. Msukumo. Walitabiri kama kuna msukumo. Naomba msukumo. Hebu sikia. Kwetu mashambani niliona kuko na fuko nikikuwa kijana. Fuko zile ziko mashambani, ukitaka kujua maeneo iko na fuko. Fuko inaitwaje na Kiingereza? Ni mouse. Moro, eh? Mole. Ukienda mahali kuna fuko, tofauti ya panya na fuko. Panya tunajuanga kuna panya kwa sababu ya shimo. Lakini fuko tunajua kuna mahali kuna kamchanga kameinuka. Kuna fuko na huko chini. Fuko ikitoboa shimo ina push, ina push, ina move. Hivyo ndivyo kipawa kinafanya. When the gift of the Holy Spirit iko ndani yako, more especially prophecy, inasukuma. Kama saa inajua kuna msukumo. We, hiyo kitu inakusukuma ndani haina moto. Haitoki hivyo. Sikia, as they were moved, M-O-V-E-D. Move ni msukumo. Ninasukumwa. Hata nyinyi mapastors na pastors wife, ma bishops, sometimes tunasikia let me tell you, level ile tunastahili tupande wahubiri. Every pastor, every man of God is a prophet. Do you know why? Revelation chapter, is it chapter 9, verse 10? Inasema, the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Wakati tunashuhudia Yesu ni roho ya kinabii. Because the testimony of Jesus is the move, is the spirit of prophecy. Shamaraba. We. Woo! Hai! Angalia mstari wa hapo hapo laini ya mwisho. For the testimony, Revelation 19:10, not 9, 19:10. For the testimony of Jesus is the spirit, small s, of prophecy, spirit. Because gifts are supernatural. Supernatural ni kitu kiko kwa roho yako. Wewe sio mtu wa kawaida. Tunaweza kula githeri na wewe, tunaweza kunywa chai na wewe, tunaweza kula choma na wewe, lakini ninaweza kuwa niko tofauti na wewe, maana ndani yangu kuna supernatural ability, kuna uwezo wa kiroho, kuna uwezo wa kiungu ambao ukinichokora, if you provoke me in the spirit, you will see fire. Barabarabasa, barabarabasharaba, marabasekarabaraba, Tarabararararaba. Tererereribasaira. Move. Musukumo. Musukumo. Kwaya ya kwetu praise team. Naomba msukumo. The gift of prophecy ni gift of Aish. Ndauga atiriri, gutindikwo thiini. He kindu kiragutundika. Unasikia msukumo man? Mami, unasikia msukumo? Hauwezi kuzuilika. Na ndio unaona mwili ya mtu ikisikia msukumo wa ndani, mwili yake inajaa moto, hawezi kuzuilika tena. Kajiado yote inabadilika, maana kuna msukumo. Hey! Natangaza chochote kimeshika laini yako ya rohoni, roho iliyo naswa hapa, natangaza msukumo wa roho, ninakuachanisha na hiyo madhabahu na kuacha wewe. Hish. Ah. Nguvu za Bwana zikusukume. Uko na unabii, kuja hapa, kuja, kuja. Kuja, ni wewe naita. In the name of Jesus. Gaza hiyo msukumo. Toanisha hiyo kabisa. Msukumo. Msukumo. Wewe. Wewe. Hiyo kona natangaza moto. Kwa hiyo kona natangaza moto. Bwana Yesu, ninaomba kuna watu wameketi, utukufu wako umewashukia. Wamebeba nguvu ya unabii. Wako na msukumo. Wako na the push. Holy push. Supernaturally they are carrying mantle. They are carrying fire. For the testimony of Jesus. Mnaweza kukaa. Hawakutabiri. Hebu sikia. Unabii ukatoka juu ya Samson. Samson akafanya dhambi. Na nitasema tena. Samson alienda kwa malaya. Do you know what finished the anointing of Samson? Si kuambiana siri yake. Kulikuwa na point of contact. And point of contact is sexual immorality. Samson alikuwa na anointing, anaenda kwa malaya. Wahubiri wetu tunaongea tu kwa upendo mwingi. Sometimes mafuta ikiwa juu inasukumanga mtu kutafuta wanawake au wanaume. I'm giving you free advice. Samson alikuwa akiua watu, akiperform miracles of God. Samson alikuwa anaenda Gaza, anaona mwanamke kahaba anakaa huko. Akaona, akatumiwa kasichana kalikuwa karembo sana, kanaitwa Delilah. Jambo la kushangaza, wakati aliambia Delilah siri zake, oh yeah. Alimwambia, unaona hii nywele yangu ikikatwa, na wale wanaota ndoto wa hapa, ukiona nywele yako imekatwa kirohoni kwa ndoto, hiyo ni kusema spiritual strength yako imeenda, nguvu za kiroho zimeenda. Samson akasema, ukiona nywele yangu nikikatwa nywele yangu, nitarudi mtu wa kawaida. That is the book of Judges. I will just be a mere man. Kuna tofauti ya mtu ambaye amebeba kipawa na mtu ambaye hajaokoka. Mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu hapa, we sio mtu wa kawaida. Hata kama mnacheka na mwenzako, we sio mtu wa kawaida. Samson alisema, I will be like a mere man. That is Judges chapter 16 verse 17. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa, ninyolewe tu hivi. Yani, if you break God's covenant, the covenant between me and God, ukiondoa wokovu wangu, unaona tu ukiondoa kipawa kile niko nacho ndani yangu, ile mafuta niko nayo, ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Imagine, nitakuwa kama wanadamu.
Usiwahi cheza na mtu ako na neema. Usiwahi chezea mtu ako na kipawa. Usiwahi cheza na mtu ako na moto ndani yake. Maana huo moto na adui wa moto ni shetani. Shetani hakuangi na haja na wewe. Nani alisema? Sasa ana haja na wewe ya nini? Shetani hakuwa na haja na Samson. Let me tell you. Maana wakati Samson alikatwa nywele, si alirudi mtu wa kawaida? Alikufa kweli? The mission was finished. Amemaliza, mission iko accomplished. So the will of God is not in Samson again. Shetani alikuwa anapigana na mapenzi ya Mungu kupitia Samson. Kwa hivyo shetani alitafutana na agano. Baada ya kuondoa agano, shetani kukamata agano na Samson akavunja agano lake na Mungu. Huo ndio ulikuwa mwisho. Ni kama saa hii ile mafuta natembeanga naye na zile nguvu. Saa hii nikisema Mungu akuje nivunje agano ile Mungu ameweka pamoja nami ya utakatifu, nitarudi mtu wa kawaida. Nitakuwa nikihubiri, mnaona atamaliza saa ngapi? Because ile mafuta iko ndani yangu, nimeitolea hiyo agano, nimeivunja. Hata wachungaji wale tuko Kenya na wahubiri. Many pastors tunaona kwa maruninga everywhere, hata wale wanatazama kwa All Time TV na YouTube na Facebook. Wahubiri wengi wa marudi mere people, wahubiri kuchukua Bible atachukua hubiri, lakini ile mafuta ilikuwa ndani yake iko wapi? Kwa sababu alivunja agano yake ya utakatifu na Bwana. To maintain the supernatural gift inahitaji tu uiweke juu ya agano ya utakatifu. Your covenant with your Father is righteousness. Praise the name of the Lord. Ukimaintain hiyo agano utaenda mbali, mtu wa Mungu, mwimbaji, kiongozi wa ibada, nabii, kumaintain utakatifu. Samson alirudi mtu wa kawaida kwa sababu ya the supernatural ability. Ameabuse, ameiondokea. Na ndiposa siku ya leo nikiongea, maana Roho Mtakatifu anasema hivi, kuna watu wanarejeshewa vipawa zao. Kila mtu aliye hapa tumekusanyika pamoja. Kuna mahali laini yako Roho Mtakatifu nasikia kabisa kuna kitu anafanya. Mtu mwingine anabeba mafuta ya juu na moto, ni apostolic anointing, the apostolic movement. Mtu aliye na mafuta ya kimitume sio mtu wa kawaida. Unaweza kuwa umekalia kiti hapo, lakini level yako ni ya kimitume. Bado you are una mark time, lakini unaendelea kukoroga. Give yourself time. There is an appointed time. Lakini mahali kiti umekalia, kama wewe una mantle ya apostolic, hauwezi kuzuilika wewe. Hauwezi kuzuilika. How? Apostle is not breaking the mantle. He is keeping the supernatural. She is keeping the supernatural power, the ability, uwezo wa kumtumikia Bwana. Huo uwezo unakuanga na mafuta, na mafuta inakuanga inawaka moto. Tulisoma neno moja kwenye kitabu cha Romans chapter 12 verse 11. I think nitasoma, kuna Bible inaitwa Message Bible na ingine inaitwa Passion Translation. The Message inasema Romans 12 verse 11. Don't burn out. Keep yourself fueled. Fueled. Endelea kuchukua mafuta. Enda petrol station ya kiroho. Enda katika station ya mafuta ya roho. Just be fueled and a flame. A flame ni kusema ukiwekwa mafuta, endelea kuwaka. Na hiyo ndio moto nimeleta katika eneo hili la Kajiado. Mafuta haitazimwa, itaendelea kuwaka katika jina la Yesu Kristo. Hata kama wewe ni mwanaume, mafuta ikishuka juu yako, ikianza kukoroga wewe, hauzuiliki kamwe. Na moto unawaka, unakuchoma hata hapa. Wee! Yes. Kuna wanaume kama watatu hapa. Level yenu si ya kawaida. Hamwezi kuzuilika. No, don't burn out. Wacha nguvu za Bwana zikuchunguze.
Wacha hiyo mafuta ikukoroge, alafu ianze kuwaka. Man, level yako sio ya kawaida. Sikia, unawezaje kuwa usiku wako unaona ndoto ukichuna matunda yameiva? Wakati mwingine umechukua Bible unahubiri. Wakati mwingine unajiona kwa hospitali ukinasa watu. Wakati mwingine unajiona kwa crusade kwa maono, watu wengi ukiwahubiria. Hiyo ndio nilikuwa ninaona kitambo. Kirohoni, katika ndoto ya usiku kuna kipawa kiko ndani yako, ni vile hakijaanza kufanya kazi ndani yako. Watu wote wamekuwa na ndoto za usiku, wakichuna matunda na wakilima, wakihubiri na wakikomboa watu. Mafuta hayo ambayo umeiona kwenye ndoto imekufikia hapa Kajiado siku ya leo. Ne, wewe sio you are not a mere person. Watu kama hawa wakimbia hapa haraka, wakoroge wakoroge, kujeni msimame hapa. Umejiona kwenye ndoto ukiwa kwenye shamba, ukiwa unahubiria watu. Jo, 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 toka tu. Kuja, kuja kama uko huko. Kajiado. Yaani kila wakati unaota. Ai pastor, kuna kandoto kananisumbuanga. Kanini? Najionanga nikichuna matunda yameiva. Naona nikiweka avocado pamoja. Sometimes najiona nahubiria watu, hata nimejiona Uhuru Park. Alafu hiyo kitu hujawahi fanya, hujawahi fika hiyo level. Hapo ni kusema kuna movement, kuna move, kuna supernatural move, kuna MOVE, kuna movement fulani kirohoni. There is supernatural ability. Kuna uwezo wa kiungu ndani yako. Wewe kuna agano la kiungu la kutumika kwenye vineyard. I hope niko na ushers wa kutosha. Sasa ushers, deacons, mkiinua mikono, nani ataasha? Naona ushers, ushers wa hapa. Nyinyi hamuotangi? Au mnaotanga mkipiga pepo na kifagio? Inueni mikono. Hiyo inaitwa inspiration dream. Ni ndoto ya kiungu. And now I declare. Simama. Usishike mtu. Inueni mikono. Father, I declare in the name of Jesus Christ. Timu hii wengine tumekuja na wao. The confirmation has come. Next 1 year, 2 year, 3 years. Hawa watalete movement in the whole world. Watalete apostolic mafuta, mantle. Watakuwa na apostolic movement, apostolic oil. They are going to be fueled and a flame. Not only fueled, even a flame. Watakuwa na mafuta na itawaka. Now in the name of Jesus, inua mikono yako. Utukufu wa Bwana umekushukia. Sasa hiyo mafuta tunaiacha hapa mafuta. Angalia vile tunawasha moto hapa. Wewe, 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 wewe. The glory has come. Aish. Wengine wanachomeka. Hapa unachomeka. Hapa unachomeka. Utukufu, unaona moto unawaka. Acts chapter 2 verses 4. Kuanzia verse hapo tu. Wakati Roho Mtakatifu alikuja akawakalia. Nataka ushike hapo. Mitume, Roho wakati alikuja akawakalia, si kupita na si kusimama, akawakalia juu yao. Wakaonekana kama ni cloven image. Ni kitu kimewakalia hapa, kinakaa a frame cha moto. Ni kama moto unawaka hapa. Na kuanzia siku hiyo mitume wakatoka wakaenda kufanya kazi ya Bwana. Ni nini walipokea? Supernatural ability, uwezo mwingi wa kutenda miujiza na kufanya kazi ya Bwana. Paraba. Tere. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Verses 3. Hallelujah. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Naomba leo Roho ashuke akakalie kila mmoja wao. Wakati Roho aliwakalia, Walipata the supernatural ability, uwezo wa kiungu wa kufanya kazi ya Bwana. Kule nyuma Roho amekukalia, katikati Roho amekukalia, hapa mbele Roho amekukalia. Angalia manto imeshuka, the spiritual movement imefanyika. Hiyo kiti kukatae wewe umekaa, maana utukufu wa Bwana umeshuka. The supernatural power. The supernatural. Baba, ninaomba tu hawa hawatakuwa wa kawaida tena. I need ushers men huku. Tafadhali. Wewe sio wa kawaida tena. Naomi, wewe sio. Wewe sio wa kawaida tena. Ati ikawakalia. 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 Hey! Hey! The ability, uwezo mwingi wa Roho. Sa utukufu umekuka. Haya. Supernatural ability. Natangaza huko mwisho, katikati, kila mahali. Huo uwezo umekushukia mahali umekaa. Hebu mimi nasikia hapa juu ya kichwa changu kuna moto. Nasikia hapa juu kuna moto unawaka. Hata wewe wacha moto iwake juu yako. Hai. Haya. Hiyo sio mosquito inapita juu ya kichwa chako. Kuna moto umekushukia. Maana mafuta inakusukuma kukusukuma. Mnaweza enda kukaa. Ndani kuwekelea mkono kadho. Uende uhubiri kabisa. Mafuta ya apostle. Let me tell you, sir. Samson wakati nguvu zilimtoka, alirudi mtu wa kukula ugali kama watu wengine, lakini hajabeba anointing. Wakati tumeokoka na tuna agano na Mungu, you receive supernatural ability. Gift ikiingia ndani yako. Na hizo ndizo vipawa nataka zitumike huko kupitia wewe na wale wote wako hapa. Your life. Hey! The supernatural ability. Haya, tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Najua naheshimika nikiwa mbele ya nyinyi wachungaji wakubwa. Tunahitaji mafuta, tuambiane ukweli. Unajua habari ya msalaba 1 Corinthians chapter 1 verse 18 ni upuzi kwa wale wanaopotea. Bali sisi ambao tunajua habari ya msalaba, it is the power of God. We need this power. Mimi kuna siku nilifunga 21 days. Nikaambia Mungu siku ile nitakutumikia. Ukubali tu nikisimama mbele ya watu. Manifestation inafanyika yako. The supernatural power. Nikiwa siku ya 18 nilikuwa nakunywa tu, nilifanya wet fasting. I was taking strong tea. Nikiwa siku ya 18 nilichukuliwa rohoni nikapelekwa. Sikuingia mbinguni na sikurudi. Nilikuwa naona mwili yangu pale siku ya 18. Nilikuwa hapo tu chini. Sikuingia mbinguni, nikajiona mahali kwenye anga, kwenye nuru kubwa, mwangaza mwingi. Sauti ikanena, ikaniita, Gitahi, mtumishi wangu, kile ulikuwa unaomba nimekupatia. Kutoka hapo nikaanza kuona. Nikafanya ibada moja nikiwa assistant pastor. Pastor hakuja, mimi ndio nilikuwa. Nikasimama Sunday nikaongea. Kuongea watu wakaanza kupokea kwa viti. Mimi si kwa mganga nilienda. Sikutafuta nguvu kwingine. Nilipiga magoti siku 21 nikimulilia Bwana in fasting. Bwana akasikia kilio changu. Akanipea the superpower ability.
The apostolic mantle inaambatana na moto. Nasikia rohoni nimeshikana na watu zaidi ya 12. Wamekaa katikati yetu. Wewe sio mtu wa kawaida wewe. Nasikia laini ya, unajua kuna vile waya inashika live wire. Hiyo waya imeshika, imeshika, imeshika. Hivyo ndivyo rohoni kuko sai. Wewe sio mtu wa kawaida. Kutoka siku hiyo, the ministry ile ilikuwa ndani yangu ya pastoral ikaanza kupanda. Ikaanza kupanda. Nikiongea kila mahali, nguvu za Bwana zinatembea, ninakubalika. Kwa sababu nikiongea kuna msukumo. Wewe, natangaza usukumwe. Natangaza msukumo. That push. Wachungaji wetu, wake wa wachungaji, when do we carry the mantle? Mara Bishop. Na kanisa tusiwe watu wa kawaida. We demonstrate God's power in the congregation. Tumpe ibada ya tupatie Mungu ibada. At the same time we demonstrate God's power. The Church of Christ will change. Because every man of God requires two things. Feed the flock and power the flock. Every pastor need power and word. Without word, the church cannot grow. Without power, the church cannot grow. Unaweza kuwa uko na power na hauna word, kanisa litakonda kiroho. Unaweza kuwa una word lakini hauna power, kanisa litafinyiliwa na mapepo, because the holy power is not, you are not demonstrating power. Because there is move. The supernatural. Keti, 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 keti. Masaa yangu imeisha, Pastor. Hata nikimalizia hapo tunaweza enda nyumbani. Hebu keti, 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 tulie, utulie kwa kiti. Keti utulie. Keti utulie kwa kiti. Paulo anasema, sitakuja kwenyu with enticing words, lakini nitakuja kwenyu with the demonstration of God's power. Maana nguvu za Bwana, naomba maeneo ya Kajiado, every territorial spirit, every territorial force, every territorial power ambayo inafinyilia maeneo haya, tunaiangusha kwa jina la Yesu Kristo. Nitawaita mabishop wa area, tutaomba tu with the simplicity of the heart, okay? Because there are three areas mtu anastahili ashughulikie sana. Kuna three forces usiposhughulikia zinakufinyilia sana. One inaitwa personal force. That is personal sin. Ukiwa na dhambi ndani yako, the battle within, utafinyika sana. Dhambi ni mbaya. Dhambi huua maono. Dhambi huua nguvu za Mungu. Inaitwa vita ya ndani. Dhambi huua destiny. Inaitwa personal battle. Kuna battle number 2 ambayo inaitwa the worldly battle. Ni vita ya watu. Wacha niseme hivi. Kuna battle inaitwa familiar battle. Familiar battle ni ile vita unapigana naye either na watu wa family au watu mnajuana, because the word familiar comes from the word family. Family si ni watu tunajuana. Family inamaanisha kujuana. So this is Cornerstone Family Church. Yani mnajuana. You are familiar to one another. The same in the spirit. Kuna mapepo inaitwa familiar spirits or familiar battles. Zinatokana na kwenyu, zinatokana na majirani, zinatokana na mtu anakujua. Zinaitwa familiar battles. Na kuna vita nyingine, vita ya maeneo ambayo inaitwa territorial battle. Territorial battle ni vita inakalia, ni wingu jeusi linakalia Kajiado. Kajiado wachungaji wakijaribu kuinuka, washirika wakijaribu kuinuka, wanakanyangwa, wanaambiwa umeenda wapi? Rudi chini. Hii ni maeneo yetu. Hiyo ilifanyika kwetu Donholm. Mpaka overseer. Donholm wakati nilienda 15 years ago, kuna mtu aliniambia maeneo hayo hakuna kanisa inaweza simama. Na ni kweli, baada ya kufanya utafiti nilikuta, nilifanya kasichana kamoja deliverance kwetu. Tusichana tukadhaa tulikuwa tu agent. Ka agent kamoja baada ya kufanya deliverance nikakatisha chini. Kakaniambia area hii tunakuanga na 3 altars, territory tatu. Akasema hiyo maneno unaambianga watu kanisani ni kweli. Akasema tuko na madhabahu tatu maeneo hii.
Madhabahu moja akasema iko Donholm, entrance ya Donholm. Ati wako na altar, pila zao hapo. Hiyo ni gate yao entrance. Hiyo gate ingine ni ya kuingia Kayole, maana tuko karibu na Kayole. Na hiyo ingine ni ya Utawala. Wakasema maeneo hii ya Eastland tuko na madhabahu tatu na hakuna mtu tunaweza kumruhusu adominate maeneo haya. Wakati niliambiwa hivyo nikaenda kulala siku hiyo, wakati nimefungua kanisa. Usiku nikiwa nimelala, pepo lilikuja likiwa limejifunika, kilikuwa limefunga katambaa nyekundu hapa na kitambaa nyekundu na nguo ya black na kitambaa hapa mshipi ya red. Kanikuta, kaniambia wewe ni nani? Tunakutambua. Umekuja kufanya nini maeneo yetu? Na nimekupea ruhusa. Nikawaambia in the spirit, tulikuwa hapo tu tunapigana. Simekuja in the spirit, imenikuta. Nikaiambia ni Bwana amenituma na huko stoki nitawashinda. Kaniambia nawe, huko ni kwetu. This is our territory. Unajua lazima nguvu za Bwana. Na mimi nikajua. Nikang'ang'ana. Nikiwa ninaenda church kila Sunday nasikia sitaki kuingia kanisani. I lack the interest ya kwenda kanisani. Haya. Na sio mchezo. Kuna siku moja nilisikia kama nitapeana kanisa na nikaambia pastor mmoja wangu rafiki wa CFF. Nikamwambia nasikia kama nitaachana na kanisa, ni wewe nitaachia. Ni hizi territorial forces. Na si mchezo. Zinaitwa pepo, vita za maeneo. And that's why we require the supernatural power. You know, when we are supernaturally filled with the holy power and the gift, hakuna pepo inaweza kaa maeneo. Na ndiposa natangaza Kajiado hivi power ziinuke. Na Bwana akumbuke madhabahu haya. Mke wangu ako pale. Nikamwambia kuna kitu nasikia Bwana ananiongoza nifanye. Nikamwambia nataka tutembelee washirika wote kanisani. Tunasimama kwa mshirika, naye akaniambia ataenda na shopping. Nikatangaza kanisani every Tuesday na Thursday nitakuwa nikitembea kwenyu, na si mambo mengi, nakuja nasimama kwako, na nena baraka, naenda. Tunafanya shopping. Tulifanya shopping ya washirika almost 400. Tukifanya shopping kila, na nilianza na wale wako chini chini. Wengine tulikuwa tunaenda kwao, tunaingia kwa sewage. Kwingine tunaenda tunakuliwa na bed bugs ukiwa umekalia kwa kiti. Hata kuna kwa watu tulienda unakalia kitanda chake mpaka anaibika. Tunakalia kitanda na my wife, na ni kitanda ya husband na wife, na hatuna issue, ni vile maisha imemkalia. I declare wakahama, washirika walihama, wale walikuwa chini, Bwana akawainua. Bwana akaniambia baada ya hapo, umeteka mji. Do you know why? Let me give you this secret. Waislamu wakitaka kufungua mosque area hii, huwa wanakuja wanapea chakula the poor. Maana the principle ya kudominate mahali ni kuhelp the poor. Wanakuja wanapika chakula, wanapeana area hiyo chakula, wanawasaidia the needy. The next time, the next minute, wanafungua mosque. Na mosque zote za Waislamu, almost every mosque, wanafunguanga at the entrance of every city or every town. Ya kwenyu iko wapi hapa? Wana wa giza wana hekima kuliko wana wa nuru. Si tunafungua kanisa katikati ya mji. Muislamu anafungua kanisa kiingilio kwenye mlango. Ni nani ameshinda? Natangaza entrance zote katika maeneo haya. Every territorial spirit. Tunaangusha gate zote za maeneo haya. Because tuna nguvu nyingi. Maraba. Wakati nilijua hiyo siri, ukikuja CFF Donholm, Mungu aliniambia atanipea watu wengi wa Kayole na Umoja na huko. Mimi nilienda, Bwana alinipea katika exit ya Donholm na entrance ya Kayole na exit ya Umoja, maeneo hayo yote nikafungua hapo. Kwetu ni junction. Unashukanga gari, ukipanda gari hiyo unashuka, ukipanda ya na huku unashuka, ukipanda tuko kwa roundabout. Mimi nikajua Bwana akanifundisha siri moja, kwa sababu umeshinda, enda uweke pira Katika entrance, katika corner. Every territorial spirit inatawala maeneo haya. Tunaishinda katika jina la Yesu Kristo. Nikuuliza nauliza, kwa nini manabii katika historia ya Bible, manabii wengi walikuwa wanajengewa kanyumba juu? Haya. Danieli alikuwa anaomba wapi? Anafungua nini? Nataka ushike hapa, ni ufunuo nakupea. Praise the name of the Lord. Wakati Yesu aliambia wanafunzi wake Roho Mtakatifu anakuja, aliwaambia waende wapi? Upper room. Mahali pa juu, si basement. Kwa hivyo wale wanakaanga basement pandeni, okay. Angalia. Wakati Yesu alimega mkate, enda usome historia. The same room, nilienda Israel 2019 na nikaenda hiyo room, ilikuwa ya 120 when the Holy Spirit came during the Pentecost. The same room ndio Yesu alikata mkate akawapea wanafunzi wake. Kwa nini? Kuna siri katika kushika maeneo. Every familiar battle unapitia, tumeiangusha leo. Every territorial battle tumeiangusha. Na every personal battle tumeiangusha. Simameni tuombe. Ni nini itatusaidia? The supernatural ability. Hauwezi kuwa mere person alafu uweze kuangusha ngome. Unait, we brother, you need the supernatural. Yeah. Yes. We na ni uraruta mieuri, ndureke nguhoere we wa praise team. The supernatural priest. Natangaza washirika wote wa hapa waende pale ni waombe. All the members. Esther. The super. Pia mapasta nitawaita baadaye ili tuweze kuomba. Na ninatangaza hapa, kama kuna madhabahu imepandwa kwenye usharati, mimi ninawakilisha Yesu. Na mimi na wewe tunawakilisha Yesu. Hakuna madhabahu ya Kajiado inasema Yesu ni Bwana, inahubiria watu waende mbinguni, itapandwa na usherati. Nimezima usherati nikiwa kwa hii madhabahu. Come, come, members wote wakuja hapa. Pastor, naomba ukuje hapa na Mrs. wa hapa. Nimeona giza itaingia. Kujeni members. Rudisheni viti. Mr. Minister Gathogo, rudisheni viti nyuma. Nimeenda mikato. Nilikuwa nasema there are 21 gifts of the Holy Spirit. Haya, washirika wakikuja nasema hivi. The 9 gifts of the